Wewe umefanya research, umegundua kitu gani ambacho ni tofauti na watu wanachokisema sana kuhusiana na P Diddy?
Kwanza kitu nilichokigundua, watu wengi sana wanaoongelea kwa ubaya issue ya P Diddy ya kufanya comparison, yani kumuunganisha na Diamond Platnumz, watu wengi sana wanamchukia Diamond. Yani sio watu wanaompenda Diamond, ni watu ambao wanamchukia Diamond Platnumz. Kwa sababu iko wazi, Diamond alienda mara moja kwa P Diddy. Kilichompeleka Diamond Platnumz kwa P Diddy ilikuwa ni mazungumzo ya kikazi. Baada ya pale hatujamuona Diamond Platnumz akiwa yupo karibu na P Diddy wakifanya vitu tofauti tofauti. Umeelewa? Si unanipata hapo? Kwa hiyo kama Diamond Platnumz angekuwa ameathirika na hizo story wanazozisema za P Diddy, tafsiri kwamba tungemuona Diamond akiwa kwa ukaribu zaidi na yes na P Diddy, na kama wangekuwa wanafanya kazi pamoja tungeona kama ambavyo yuko na Burna Boy.
Ingekuwa Bennett.
Ule ukaribu wa Burna Boy na P Diddy ni mkubwa sana.
Yeah.
So kwangu mimi wanaosambaza hizi habari ambazo sio nzuri kwa Diamond Platnumz, wengi wao ni watu ambao hawampendi Diamond. Kwa mfano kwenye issue ya hii beef ya Diamond na Alikiba, siku zote Alikiba amekuwa akibebwa na mashabiki zake, lakini sio yeye.
Oh yeah.
Umeelewa? Amekuwa akibebwa na mashabiki zake. Diamond yeye amekuwa akitengeneza mashabiki wakimfuata.
Okay.
Sasa kwa nini bifu ya Alikiba na Diamond Platnumz imesinyaa au imekuwa kama haipo?
Mesinya.
Ni ujio wa Harmonize ambaye yeye amekuja kufanya kitu extra ambacho Alikiba alikuwa hawezi kukifanya. Harmonize alikuwa anaweza kuwataki WCB, alikuwa anaweza kumwataki Diamond Platnumz, kitu ambacho Alikiba alikuwa hawezi kufanya hicho kitu.
Alikiba alikuwa hawezi.
Kwa hiyo ile nafasi ya Alikiba aliichukua Harmonize, na mpaka leo ndo Harmonize ameichukua.
Entertainment Tanzania, Bongo, si ndiye?
Yes.
Who is the number one artist
Kwa mwaka gani sasa?
kwa mwaka huu 2024? Kwa sababu kama tunabidi tutoe tuzo basi tunatoa kwa mwaka 2024.
Ya kwa mwaka huu bana, no doubt Diamond Platnumz he is number one.
Okay?
Yes, ni namba moja. Wimbo wa Komasava ule ni wimbo ambao ameweka mlima mkubwa sana kwa wasanii wenzake kuja kuupanda.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo kwa hilo hakuna shaka Diamond ndo namba moja kwa mwaka 2024.
Basi tuachane na namba moja, kwa sababu namba moja inakuwaga iko open sana. Let's come to number 2 and number 3.
Yes.
Nani ambaye utampa namba 2, nani ambaye utampa namba 3?
Alright.
And why?
Okay, kwa mwaka 2024 kwangu mimi nitaenda na namba 2, nitaenda na Ibra.
Okay? Ibra wa Konde Gang.
Yes. Yes.
Ah, imenishtua hiyo unajua eh?
Eh? Ah, unashtuka na nini? Kuna ngoma kama Ibariki, kuna ngoma kama Ibariki, kuna ngoma kama ile Dharau.
Mungu Baba ibariki. Yeah.
The best song kabisa kwa mwaka 2024.
Okay, so tukifanya okay namba 2, namba 3.
Namba 3 kwangu mimi Rayvanny, Vanny Boy.
Okay, so kwa tafsiri hiyo ni kwamba Alikiba sijui Harmonize kwa mwaka huu ni utopolo tu, yani obvious.
Harmonize kwangu mimi namba 4.
Harmonize namba 4.
Yes, kwa mwaka 2024.
Alafu namba 5 ndo Alikiba. Au pia anaweza asiwepo kwenye.
Hapana, Marioo.
Ngoja kwanza, kwa tafsiri ni kwamba Ibra,
Alafu Jux, alafu ndo Alikiba.
come on. Serious.
Utaki ndo ukweli na vigezo vipo.